Mapito ya Mungu kwa mimi yafanisi, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafanisi.
Wandugu, baba yetu Emanuel alitoka katika bonde la uvuli wa mauti, ile ambayo neno la Mungu katika Zaburi inasema, Zaburi 23, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana Bwana yupo pamoja nami. Alipita katika bonde la uvuli wa mauti. Na wakati Mungu amenipa neema ya kwenda kumuona Amerika, anapoeleza yale ambayo alikuwa anaishi katika koma, yale ambayo alikuwa anaishi, nilikuwa natetemeka, nasikia mwili unatetemeka, na wale ambao tulikuwa nao wanatetemeka. Kumbe alikuwa humo hasemi, lakini alikuwa anasikia vitu, alikuwa anaenda katika maono, anaonesha. Oh, naamini siku moja atatueleza hayo. Alinieleza kwa machache, niko natetemeka kuona katika hali ya ugonjwa, muliko mumapareye, lakini kuona gisi wa watu wamoja walikuwa na roho ya huruma waganga, lakini wengine walikuwa wanafika wanasema angali angali, sababu kweli waganga wamoja wanakuwa na ile roho, kuko wamoja wanakuwa na roho mbaya. Maana wakiona mgonjwa ambaye anawapa shida, mgonjwa ambaye anawapatia kazi nyingi, wanakuwa wanatamani huyo mtu omwe aende akufe, sababu anawachokesha. Mungu alikuwa anamsaidia. Na mashambulizi wachawi walikuwa wanakuja, iko naona vyote, iko naona vyote, lakini hana uwezo wa kutikisika, lakini hana uwezo wa kusema. Oh, Mungu Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Baba yetu Emanuel ni ushuhuda hai, ni ushuhuda mkubwa sana. Ile yale mambo yalikuwa akiona, naamini siku moja mwenyewe atayaeleza, siku moja kabisa. Lakini tuna neno la shukrani kwa Mungu, maana alipitia watumishi, mchungaji Papa Daniel na Mama Dodo, jamaa lenyu. Kweli Mungu alibariki, Mungu abariki hilo jamaa. Huyu mchungaji alikuwa akijitoa kibinafsi na kututia moyo, anatuambia ya kuwa Mungu hajamwambia kama Papa Emanuel atakufa. Waganga walimuita kumwambia, wewe njoo wa jamaa hapa, wewe njoo ndugu, tufanye nini? Tunaona ni mwisho. Yakasema mniachie muda. Kumbe anaenda kuuliza Mungu. Haleluya. Mchungaji Daniel hapana, alinibariki sana takimani. Kwenye shimo tu tulikuwa tulishakata tamaa, kwenye shimo tu tulikuwa hatuwezi tena, lakini mchungaji alikuwa anasema hapana, Mungu hajaniambia kama Emanuel atafariki. Mungu hajaniambia hivyo. Waganga washakata tumaini, jamaa ishakata tumaini, mke wake alishakata tumaini, watoto sijui niseme nini. Haleluya. Na iko mule Papa Emanuel iko napiganisha na kifo, iko napiganisha na kifo. Kumbe Mungu angali na mpango kwa ajili yake katika dunia kabisa. Hata wakuu wa hospitali mkifata kwenye Facebook mtaona namna gani hospitali ilishuhudia miujiza ambayo iliyofanyika. Wanaonesha kabisa ni vitu ambavyo vilitikisa, vilitisha. Mungu alimtoa mukifu. Tunashuhudia, tunatangaza Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mfalme, Yesu ni vyote katika yote na ndani ya yote. Jina la Bwana libarikiwe daima. Haleluya.
Very nice.
Tutamsujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja. E Mungu haki na mwenye rehema, katika shauri na tendo. E Mungu haki na mwenye rehema, katika shauri na tendo. Halafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni. Na matumaini